Common problems za wanaume ni gani?
A man is affected na anaaffectiwa na vitu mbili sana sana. Actually vitu tatu. Kwanza pesa, familia yake, yani extended like wazazi. Ya tatu ni relationship yake. Maybe ndoa na girlfriend sasa. But sana sana ni hela. Na wanaume hutaka solution. Hata mwanamume akikuja tuseme, naweza hesabu hata the number of men wamekuja kwangu for therapy services. Na wengi wanakuja wanataka solution, wanataka nitafanyaje, niambie the way forward. Lakini sasa solution iko na wewe, si mimi. Mimi niko hapa kukusaidia ndio tutafute the best way forward. Juu solution ni wewe unaweza tafuta hiyo solution.
Kuna baadhi ya wanaume ambao hawawezi provide kwa familia. Anakwenda anajaribu ndio, lakini anagonga mwamba. Yes.
Sasa swali nitamuuliza ni utafanya nini? As long as umetia bidii na hata kama haija add up to anything, at least umetia bidii. Sasa ukikuja nyumbani maybe unaogopa bibi akwambie, oh, unajua sijui nini nini. Sasa hiyo ni kumaanisha pia.